Mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya saa 11 za jioni, huko katika mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mtu aitwaye Big Star Lameck Mbowe huyu aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 480 kwa mtu aitwaye Hamis Abdalla ambaye ana umri wa miaka 32. Huyu bwana Hamis Abdalla kazi yake ni mwandishi wa habari na mkazi wa mtaa wa Nchenga katika wilaya ya Nyamagana. Big Star Lameck ambaye ni mtuhumiwa alijifanya kwamba yeye akajiwasilisha kwamba anaitwa Flora Kasambala baada ya kugushi nyaraka za mikataba ya ununuzi wa viwanja viwili katika eneo hilo. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2025, ilikuwa ni majira ya saa 9:30 alasiri, huko katika maeneo ya Madale Mwisho jijini Dar es Salaam, mtuhumiwa huyo wa makosa ya kugushi na kuuza viwanja kwa njia za kitapeli aitwaye Big Star Lameck Mbowe, miaka 42, mfanya biashara na mkazi wa Dar es Salaam. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumtia mbaroni na kumleta katika mkoa wa Mwanza ili kuhojiwa kwa tuhuma zake zikiwemo kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kujifanya kwamba yeye jina lake anaitwa Flora Kasambala na ndiye mwenye hati ya mauziano ya kiwanja kilichopo mtaa wa Nyakalekwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, wakati haikuwa kweli. Baada ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, uchunguzi umeendelea kufanyika kwa kina ambao umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa na tabia ya kuwalaghai watu mbalimbali ambao wamekuwa na nia ya kutaka kununua viwanja katika jiji la Mwanza na hususan maeneo ya Luchelele kule, na kufanikiwa kuwauzia watu viwanja ambavyo sio mali yake na kufanikiwa kugushi nyaraka mbalimbali za umiliki wa viwanja hivyo. Na uchunguzi wetu umeonyesha kuwa alifanikisha uhalifu huo akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao hawakuwa waadilifu, ambao walikuwa wanatumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kuwa maeneo hayo yanamilikiwa kihalali na bwana Big Star Lameck Mbowe ambaye ni mtuhumiwa, wakati sio kweli. Aidha, mtuhumiwa analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wamesharipoti katika vituo vya polisi katika mkoa wa Mwanza na uchunguzi wa matukio hayo unaendelea.